Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Walan nushrika birabbina ahada wa anna minal muslimuna wa minal qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa baad. Baada ya yote haya, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kusema huzuni, huzuni, huzuni. Yaani tumegubikwa taifa letu la Kenya na msiba waliyekuwa mtetezi na vile vile mtaka wa kheri na vile vile shujaa wa mambo ya haki za watu, Raila Amolo Odinga, ambaye ni hayati hivi sasa. Yatupaswa tuwe na huzuni, tuhuzunike kwa sababu nchi hii yetu ya Kenya imechangiwa mno na amani kupitia yeye na roho yake. Bwana huyu Mungu amweke mahala pazuri, lakini alisaidia utulivu wa nchi, vile vile amani na mapenzi ya mataifa yote. Hivyo basi, kwa kifo hicho au msiba huo uliotupata, hatuna budi kujipa pole. Mbali ya kuwa tuipe familia yake, kabila yake pole, hatuna budi kujipa pole sote wa Kenya, kwa sababu tumeondokewa na mtu wa maana, tumeondokewa na mtu mzuri, tumeondokewa na mtu ambaye ameisaidia Kenya kuwa kwenye amani na vile vile kuitengezea haki za kibinadamu. Wallahi, kama si yeye mambo mengi yangevurugika na labda tungekuwa katika hali zingine ambazo hazipendezi, tungekuwa kwenye misukosuko na hatujui nani atakayekuwa badala yake. Yaani Mwenyezi Mungu atunusuru na walioko, na kama kutakuja uongozi wa kumrithi yeye au utakaokuwa ndo mamlaka yake, basi inshallah Mungu amlete kama yeye, amlete mtu bora mfano wa yeye, ambaye alikuwa hataki damu imwagike, na vile vile alikuwa hataki kuitanguliza nafsi yake mbele kwa nafsi yake, akajitakia yeye kuliko kuitakia Kenya na wananchi wake, bali Afrika na bali dunia. Ameshiriki katika mambo mengi. Wallahi twahuzunika na tuna huzuni kubwa. Wallahi mimi nafsi yangu yampenda bwana huyu na nampenda sana, alikuwa na vile vile nilikuwa nikimuona kama mtu ambaye ni mkombozi, ni mkombozi wa wanyonge. Pale anapojitoa yeye akafikwa na yale ya kufikwa, lakini akaisaidia Kenya na watu wake. Tumekwenda mbele hatua fulani kwa kuwa kwake yeye, na tumenusurika na mengi ambayo angetupata maovu na mabaya kwa kuwa na yeye, na leo hatunaye. Hatunaye. Twajifunza nini kupitia kwake? Twajifunza nini? Kwa sababu kuna wakati alifanya jukumu la kumshinda ambaye apaswa kulifanya jukumu hilo, Muislamu au Mkristo Ambaye afaa kuwa yeye pengine ni mtu wa kuabudu na kwenda misikitini, kuabudu na kwenda makanisani, alikuwa apaswa kulifanya hilo kwa Kenya yetu simwagike damu na Kenya yetu ipiganiwe haki za watu. Lakini wengine wenye kofia kama hizo za dini hawayafanyi hayo, na wengine nao wanasiasa na matajiri hati hati nafsi wao, roho zao tu na familia zao. Lakini ubana hakupumzika mchana wala usiku, ampumzishwa na Mungu. Sasa ankwenda mbio bwana, ankwenda mbio mashallah. Hata alipofikia mahali akaambiwa pia andhulumiwa, yeye akasubiri, hakusema basi na kuteketee. Haya mambo ambayo tunataka tuyakubali na tumuombeeni Mungu. Mwenyezi Mungu atamweka mahala pema. Mwenyezi Mungu atatoa kizazi na watu ambao watakuwa viongozi kama yeye, na vile vile inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kupata elimu na faida kupitia nafsi zao. Watu kama hawa haitagui dini, haitagui kabila, wala haitagui nani, haitagui mamlaka alionayo. Ni roho tu walivyosema wenyewe Waswahili. Shaelewa, kutoa ni moyo, sambe ni utajiri. Na kutoa si kutoa pesa. Watu saa ingine watoa nini? Watoa visivyokuwa pesa. Mojawapo ni roho zao kwenda mbio juu ya roho za watu wengine, zisimwagike damu duniani, ardhini wala nchini. Yeye alifanya hilo mashallah, na kupigania haki za kina mama na vijana, utendakazi wa kutengezwa katiba yenye nini, yenye kutoa haki kwa watu wote. Kama wenyewe wanavyosema, yeye ni mkombozi wa pili wa uhuru wa Kenya. Inshallah tupate funzo kwake na tuwe tutakuwa mfano wa mfano kama yeye. Mifano ni mingi. Kuna mfano wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuufanye ni mfano bora. Kisha kuna mifano ya kawaida, japo si mfano bora, lakini ni mfano wa kuigwa. Tuige na sisi tuwe na tabia au na moyo na kutakia watu wengine, kutokujijali sisi kama vile alivyokuwa yeye Raila Amolo Odinga. Na tutoa pole kwa jamii yake yote na familia yake. Vile vile twajipa pole kwa wananchi wa Kenya, kwa dunia pia imejua tumepoteza mtu. Mpaka kufikia hapo, insha Allah tunataka faida ya kumpata maigizo yake katika kitendo cha kitabia, na vile vile tuweze kujua kuwa tuombe nusra hao wengine waliobaki nao wawe watafuata nyayo zake. Ikiwa si hivyo, basi ni wale ambao jahazi ikitaka kuzama kwa sababu ina tundu intoboka ya vuja maji, yeye atasema na ivuje. Shaelewa? Si twazama, sema na tuzame. Japo kwa yeye yumo ndani ya jahazi, hajali kufa, atakakiwa kufa tufeni sote. Huyu bwana hakutaka hilo, alitaka nini? Jahazi komboke, jahazi salimike, na jahazi tembee kwenye maji salama wasalimini. Ukiangalia zile kura zilizopigwa katika umri wake mara tano, yeye akashindwa, lakini jahazi haikufanya nini? Haikuzama. Haikuzama jahazi. Alijaribu vyovyote vilivyo, jahazi yolee majini, tembee juu ya maji na itafika kule inakokwenda, ikiwa njaliwa hakujaliwa. Na ndio hivyo, hakujaliwa, lakini hakutaka kwa kuwa yeye hakujaliwa, basi nchi iwe fire. Nchi iwe nini? Iwe fire, iwe kwenye moto ya ungua. La, amesuhubiana na makabila yote, mataifa yote na dini zote. Mashallah, mashallah, mashallah. Tujipeni pole wa Kenya, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe viongozi kama yeye. Tukirudi katika mada yetu ya leo, alama au tofauti iliyoko baina ya jini rohani na jini shetani. Tofauti gani iliyoko baina ya jini rohani na jini shetani? Tukasema mabaya ya jini shetani na tuendelea kuyataja. Kwa huyu jini shetani ambaye si jini rohani, tofauti na jini rohani, na vitendo vyake pia vatofautiana na jini rohani. Yeye ana vitendo vibaya, jini rohani ana vitendo vizuri. Sasa katika kuendelea katika tofauti yake, yeye jini mchafu, tofauti yake na jini rohani ni kuwa huyu jini mchafu humfanya mtu akawa na mdomo mchafu wa matusi, Humfanya mtu akawa na mdomo mchafu wa matusi na kumnyima mtu subra na kumpa mtu pupa ya kutaka jambo hapo kwa hapo, na vile vile kumfanya mtu akaharibikiwa na jambo lake. Akaharibikiwa na jambo lake. Hii ndio kazi kubwa nyingine anayofanya jini mchafu. Jini mchafu huwa mara nyingi yeye hutaka kufanya mtu akawa na mdomo mchafu wa matusi. Niambie wewe, ukienda kwa mtu ataka jambo lako, kisha yule mtu akakuuliza maswali mawili matatu ataka kujua, wewe ukamtolea ufidhuli au ukamtusi. Kwa mfano mtu akuuliza kabila yako, wewe wamwambia kwa maneno ya kijeuri na matusi, kabila yangu ya kuhusu nini? Au hili jambo la kazi la husiana vipi na kabila yangu? Si ushenzi tu huo. Wewe wataka kazi, kisha wamtukana bosi ambaye atakuandika kazi kwa sababu ankuuliza swali la kutaka kukujua zaidi. Basi utaona hapa ndio mahala ambako huyu jini mchafu hutumia nafasi ya kuharibia watu bahati zao, kwa sababu huwapa maneno machafu na matusi. Mmoja alikuwa kwenda mahali kutafuta kazi. Sasa akifika pale ndani ya ofisi yuacheka tu. Sasa ulizwa wewe wachekeshwa na nini? Wewe kuja tafuta kazi wacheka. Kumbe bwana mcheka yule bosi ambaye ndiye atakayemwandika kazi, kwa sababu yule bosi sura zake zilikuwa zinkaa kama za mnyama. Sasa wewe wachekeshwa na nini? Asema nacheka, huyu jamaa hapa sura yake utafikiri nguruwe. Haya. Watukana watu, waita watu manguruwe, utapewa kazi? Huwezi pewa kazi kwa matusi yako. Na huyu ni mchafu wewe yuwafanya hiyo, yuwapendekezeshea watu matusi, utukane watu. Awe ndio mwanzo kwa tafuta kazi ofisini, na leo leo wagombana na mwenye ofisi au wagombana na mtu mwenye ofisi, mfanyikazi mwenzako, hujaandikwa kazi. Oh, mimi nitawakorofisha nyinyi, mwanijua mimi kwa mdomo, mimi nina factory na mtambo wa matusi, mkinichezea hamuniwezi. Hebu niambie wewe, na hujaandikwa kazi, wataka kuandikwa kazi, utaandikwa tena kazi? Huyu hutumia ulimi wa mtu jini mchafu kuutia maneno machafu, na moja katika yanayokataliwa kwenye kazi au kwenye riziki ni maneno machafu. Sasa huyu ana mdomo mbaya, ana mdomo wa kutukana matusi. Tukimtia kwenye ofisi tukampa kazi, si tuweza tukanwa sisi? Tuweza tukanwa matusi mpaka la nyanya wa 60. Na kuna watu bwana, huyu jini mchafu amwapa matusi, amwapa matusi, aweza kukutukana wewe, maanake mpaka ukafika mahali yani ukalia. Neno halibambui, yani matusi hayakati mtu ngozi wala akamtoa mtu damu wala akamvunja mfupa. Ni kauli tu zitapita shikio la kulia kwenda shikio la kushoto, unsikia unaambiwa nini, lakini hayapasui mtu. Lakini wewe za ukapasuka roho na ukahuzunika nini moyo, na ukatoa machozi jito, na vile vile ukawa nini na kilio, sababu untukanwa matusi ambao hujatukanwa hapo. Watu hutukanwa mpaka wakatukanwa na wazee wao. Hapa ndio utaona kuna mahala saa nyingine mtu huingia nani aliomo na asiomo. Kama ili tusi la mtu kutukanwa kwa mamako, antukanwa nini mtu? Antukanwa nini? Ule mlango aliotokea kwa mamake. Unakosa gani hata utukanwe mlango wa mama? Kosa lako wewe uliyezaliwa kufanya kitendo, au pengine kutukanwa bila ya kitendo, lakini hutukanwi wewe, atukanwa mwenye mlango aliyekutoa wewe ukaja duniani kwa ule mlango wake. Sasa ule mlango watoa wazi, waangikwa, na vile vile wafanywa nini? Waelezwa watu ulivyo. Tusi kama hili huwa utukani wewe, huwa umemtukanisha mzazi wako. Badala ya kumlipa wema mzazi wako kama Mungu alivyosema, wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili watendee wema. Sasa wewe wawatendea mabaya, wawatukanisha watukanwa wao, au mtu akutukania wazazi wako bila sababu.
Bila sababu akutukania mzazi wako tusi kama hilo. Kwa yeye hata mzazi hakuhusika kwenye magomvi yenu wala maneno yenu wala katika hali hiyo ya kutafuta kazi, lakini latoka tu neno la kuwa yeye watukana hata kama uko usingizini alala. Hii ni kazi ya jini mchafu. Jini mchafu yeye huweka watu vinywa vya maneno machafu, huwafanya wao wasizungumze mazuri min ajili ya kuwaharibia. Kwa mimi yule bwana simtaki ofisini kwangu, kazini kwangu, wala nikimuona mahala simsaidii, yule ana maneno mabaya, maneno machafu. Hii ni kazi yake moja ambao jini huyu hufanya. Vile vile humnyima mja subra. Humnyima mja subra. Mtu ana apply kazi mahali, anaambiwa subiri, tajibiwa. Apiga simu kila saa akiuliza bado tu. Aona kila saa ambiwa bado, mwisho ajibu maneno mabaya, kosa subra. Jitieni nayo kazi kwenye nini yenu. Haya. Yaani itukuliwe kazi itiwe kwenye nini? Tupu ya nyuma ya huyo bosi. Sina haja ya kazi yenu mimi. Huoni kama neno chafu? Huyo bosi mwenyewe akiwa ataka kukuajiri kazi na ashasikia wewe umwambia maneno kama atakuajiri kazi. Huna subra, hujaandikwa kazi. Utakuwa na subra ukiandikwa kazi? Na maana kwenye kazi pia kuna mizikosiko yake na mivutovuto yake, na wewe hujui kuvumilia, huna subra. Si ndio sasa unachafua ofisi ya watu na waliomo ndani? Weza ukafanya mpaka watu wakaacha kazi, waliofanya kazi hapo mahala miaka mingi kwa sababu ya wewe mdomo wako. Kuna ofisi fulani, mwenye ofisi hiyo alikuwa akifanya kazi na wafanyikazi wake vizuri, amani wasalimini. Kuja kuwekwa bwana mmoja akaletwa nyuma akaandikwa kazi, ana matusi mpaka ikawa mtu mmoja mmoja hata kazi ofisini, bosi hajui lakini kwa nini watu waacha kazi. Akija akijichunguza na akichunguza ofisi yake, anayefanya watu wakata kazi ni ule mfanyikazi anayemwandika wa mwisho. Yeye yuko tayari kutukanana na watu na kupigana haswa, mpaka mtu aona mimi heri kujiepusha na shari zake ni mimi kuondoka hapa mahala nikamwatia yeye hili jambo. Kwa hivyo bosi alikuwa akuta watu wake mmoja mmoja apukutika, watu waliokaa nao kitambo alikuwa kuwa na mazoea nao hata kazi, kumbe yeye yule bwana. Lakini alikuwa ashafutisha kazi watu karibu wanne. Bosi akija kitahamaki, hawa akija kijua, hasara ishaingia kazini. Pale pale akapanda hamaki na yeye bosi akasema, kuanzia leo nishakuachisha kazi, sikutaki ofisini kwangu, kama una chako niambie nikupe, lakini uondoke hapa. Sije ukamaliza na hawa sita waliobakia. Wanne washaondoka, kuna na sita atawaondoa. Kwa hivyo bosi kuzuia wale sita wasiondoke ni kumuondoa yeye mmoja. Basi alifuta kazi, akamfukuza ofisini, akamlipa na chake. Wale wafanyakazi wengine walipopata habari kwa yeye huyu anaondoka kazini, wakaomba nafasi ya kurudi kazini kuendelea na kazi. Walipofika wakaulizwa, kwani kilichowafanya mwache kazi nini? Wakasema ni ule mtambo wa matusi. Yule bwana sisi tulikuwa hatuwezani naye, na hatuwezi bosi kukufuata tukakwambia umfute kazi, kazi hii ni yako, wamwandika mtakaye, wamuondoa mtakaye. Sasa tukaona badala ya kufanya taklifu la haram, heri tuondoke sisi tumwatie yeye kazi, japo tutakuwa tunateseka tukose na riziki, lakini leo hayuko, turudi tuendelee na amani yetu na kazi yetu kama kawaida. Wakarudi wale bwana wakafanya kazi. Yeye kwa matusi yake mwenye Umusubiani alikuwa yuwatoa watu wote ofisi, abakie bosi na ofisi yake, asiwe na mfanyikazi hata mmoja. Sasa angalia, chunga ulimi wako, chunga ulimi wako. Ikiwa wewe nafsia kwa matusi kabila yenu, wengine hata hawana jini mchafu, watu wa kwenye kabila itwa matusi. Hii kabila iko duniani lakini haijakuwa established, haijafanyiwa nini, ikapewa taifa lake. Lakini kabila ya matusi iko, wako watu waitwa matusi. Hawa nzaliwa ukiwagusa kimaneno utajuta. Wana maneno utafikiri wayatoa mtamboni. Matusi machafu machafu, mabaya mabaya na yenye kuchukiza.
Chunga ulimi wako. Katika mambo ambayo unayafaa wewe kuyalinda kwenye mwili wako, moja ni ulimi. Ndio maana Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, ihfadh lisanaka, ihfadh lisanaka, linda ulimi wako. Ulimi una hatari, ulimi una hatari. Ulimi ni kama mfano wa nini? Ni mfano wa umbo la mbwa. Na ulimi Mwenyezi Mungu aliujua akauwekea meno. Sababu ya kuuwekea meno ni kwa sababu ya kuulinda usifetuke, yani usichomoke, usitoke tu ukazungumza ulitakalo. Mengine yatakayozungumza na ulimi ikiwa ni mabaya, yatakuharibia wewe mwenye ulimi huo, yatakuvundia watu usiwe na watu, yatakuchukiza kwa jamii yako usiwe na jamii. Watu wakifuatwa wakiambiwa mtu fulani jamaa yenu antutukana, watu wasema huyu hata sisi antuchosha, sisi antupaka mavi haswa, kwa hivyo fanyeni ile mwataka kwake, tutamfunga. Mkimfunga tutashukuru, mtakuwa mtufanyia wema mkubwa. Yaani wewe mpaka ije jamii yako, familia yako, watu wako wawe watatoa ruksa ufanywe baya kwa sababu wewe ni mbaya kwa maneno yako. Watu wankuchoka, wanchoshwa na wewe kwa ulimi wako, fidhuli, jeuri, matusi. Tumesema ihfadh lisanaka, linda ulimi wako, utakuharibiana mengi. Usiwe wewe ni mwenye ulimi wa mbwa. Ulimi wa mbwa, ujue mbwa yeye ulimi wake wahema saa zote, wataka mwaganyute au atakuande, akitembea hema, akikaa wa hema. Ulimi wake mbwa watumika katika mambo mabaya sana, haupumziki ulimi ule. Kuna watu hawapumziki na matusi. Usione aweza akatukana ati akachoka, hachoki, hachoki. Na kuna watu waona matusi ni ushindi, wakitukana watapata cheo au daraja. Haya mambo ambayo yaudhi sana na yalimpata Mtume wa Mungu siku moja sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad siku moja alikuwa amekaa nyumbani kwake na Bibi Aisha mkewe, kukaja jirani wa kike akaja akamtukana Bibi Aisha vibaya sana, na akawa mfunga na leso ya kibwebwe kiunoni, kumaanisha yeye hata vita yuko tayari. Alimtukana Bibi Aisha radhiallahu anha matusi mabaya mabaya, makali makali, makubwa makubwa ya Kiarabu, mpaka Bibi Aisha roho yake ikaghadhibika, ikakasirika na akaumia roho vibaya sana. Lakini akavumilia kwa kuwa pale kuna mumewe karibu, akapata uwezo wa kuvumilia, lakini alishindwa kuvumilia mahala pamoja. Mahala alipomwona Mtume wa Mungu yuwacheka. Hasa yeye akashangaa, mimi natukanwa ni mkewe, yeye yuwacheka afurahika. Ina maana huyu mwanamke ni hawara wake, ni mwanamke wake, wafurahikia mimi natukanwa. Basi na Bibi Aisha kuwa na subra wala kujaribu kutaka kujua kiteko kile cha nini, yeye alikasirika vibaya. Baada ya yule mwanamke kuondoka akaenda zake kwake, Bibi Aisha akamwambia Mtume wa Mungu, na mimi pia najua kutukana, mimi pia Mwarabu, ngojea ataniona na mimi ajue cha mtema kuni. Pale pale Bibi Aisha akavaa leso mbili, si kibwebwe kimoja, vibwebwe viwili. Akenda akamwata mume wake pale, akamwambia leo kama likufurahisha lile, na mimi sasa nitafanya la kukuudhi. Akamfuata yule mwanamke mpaka nyumbani kwake, akaenda akamtukana vizuri sasa, hakumbakisha tusi la mwisho, kuonyesha ushujaa wake wa kuwa yeye ni Mwarabu. Alivyorudi kwa mumewe akamkuta Mtume amefumba, amevimba, amekasirika na ameudhika. Sasa yeye hakumuelewa Mtume wa Mungu, akasema pale mimi natukana wateka, mimi nakwenda tukana wakasirika. Liko jambo, iko kitu ndani yake, liko jambo hapa, utaniambia ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bi Aisha, ukweli ni kuwa mimi sikuteka kiteko cha kufurahika wewe kutukanwa na ule mwanamke matusi yake. Mimi ninateka kwa sababu alipokuwa yotukana wewe ukasubiri, ulipofanya subra hukumjibu wala kukasirika, nilikuwa naona peponi wajengewa magorofa, kila neno lake moja chafu, wewe wajengewa gorofa moja la peponi. Sasa mimi nateka, nasikia raha, mke wangu apata nini? Maflats, ajengewa majumba ya kifahari peponi.
Nikajua wewe utakuja kuwa mtu ambaye kesho mbele ya Mungu una mahala pa kukaa, una magorofa. Lakini ulipotoka ukaenda ukamtukana, mimi nakasirika kwa sababu kila tusi lako moja lilibomoa, lilivunja ghorofa yako moja. Na wewe umemtukana zaidi ya yeye mpaka ukavunja mpaka msingi wa nyumba yako ya peponi. Kwa hivyo wewe umeharibu. Usingejibizana naye, ukajibizana naye, ukashindana naye kwa yale machafu alionayo ya mdomo. Leo Bibi Aisha mke wangu ungekuwa ni mtu mwenye ghurfatan min ghurufil janna, ungekuwa na magorofa juu ya magorofa ya peponi. Waonaje tungekuwa matajiri kesho wa mambo majumba na mambo mengine mazuri peponi? Hapo ndo Bibi Aisha alijua la haula wala quwata illa billahi la aliyil azim. Wallahi ningejua mapema kuwa kweli kumbe kulikuwa na jambo la mfurahisha Mtume, na jambo lile si la kumfurahisha kwa kuwa mimi natukanwa, bali kwa mimi napata nini ujira wa kusubiri kwangu kutukanwa kwa maneno machafu yale siyajibu, basi nisingekuwa najibizana nikamtukana mwanamke yule, ningesubiri na nikampa nafasi azidi kutukana. Lakini ninafanya ujinga, ninatoka bila kujua wala kumshauri Mtume wa Mungu, kujionyesha na mimi pia najua vibwebwe, najua matusi, na kwa namtukana mwanamke yule, naambiwa ninavundiwa kila jumba langu la peponi. Na kwa sasa mimi mweupe sina hata msingi wa nyumba ya peponi. Nenda kaa wapi? Alivyosema Mtume wa Mungu. Kesho uko peponi ndakaa wapi? Na jumba ishalivunda mpaka msingi wake. Utaona hapa kulingia kidogo kutofahamu kwa Bi Aisha, lakini alijivundia kwa maneno machafu aliyokwenda kumtukana yule bibi, kusutana naye. Wenyewe wanasema siku hizi kusutana, yani kuna watu wapenda hizi tabia za kuwa ngojea ndamsuta leo, yani ndamtukana mwisho wa kumtukana. Yesu anitukana au Yesu anasema jambo fulani kuhusu mimi. Kuna watu wasutana. Sasa hapa ikawa tena ulimi utumika kwa maneno machafu kuharibu nini? Mazuri ya mtu mpaka ya peponi. Nyumba za peponi zimvunjwa. Hana nyumba tena Bibi Aisha ya peponi. Mtume amuuliza wenda kaa wapi kesho? Hii ni hasara. Lakini wako watu ambao wapenda haya mambo ya kutukana kitabia, yani kikabila. Tunaweza sema huyu kabila yao ni matusi, wa matusi tunaweza sema. Lakini kuna na haya matusi ambao waweza pewa na jini mchafu, kawa mtu atukana na hata ukuzaliwa hivyo. Maanake wale wa matusi huwa wanzaliwa. Akianza kuzungumza maneno tu, akifungua kauli na ni mdogo, badala ya kutamka salamu aleikum mtoto atamka kwenda kwenda. Anza na matusi kwanza, kufukuza watu wapi? Duniani. Yeye alikuja akawakuta watu wako, sasa awaambia mtakwenda, abaki yeye peke yake duniani. Ili ntusi, mtoto waanza hapo. Ukiona mtoto yuanza tu tabia hiyo, kwenda kwenda, shenzi shenzi, anza kumchapa ule mdomo wake, umkanye ule ulimi wake na maneno machafu, kwa sababu huenda ikawa ndio kabila yake atakayokulia nayo. Tena katika huyu mwenye jini mchafu na anayekana maneno machafu ya kila sampuli, huyu anataka kutibiwa, anaingiwa ansibiwa, anaingiwa na jini mchafu, anataka kutibiwa, mleteni hapa kwangu, mzimle ni mtibu. Isije kuwa pengine mwajifakhiri naye, au wewe mwenyewe mwenye maneno hayo machafu, wewe mwenyewe hata hujui ya kutoka sampuli gani wala ya kutoka kivipi mpaka ukajiharibia. Njoo hapa mzimle nkutibu, nkuondoe hayo maneno machafu ya jini mchafu. Ila wewe upendezi mbele za watu, kila mtu akwambia yule bwana yule, usijaribu kukaa naye, usijaribu kuzungumza naye, usiteleze pale, ana maneno machafu. Yule si mtu kabisa. Yaani watu wakuogopa kwa jini wako mchafu wa maneno machafu. Wewe usibiwa, unaingiwa na jini mchafu, njoo nkutibu, nikuondoe huyo jini mchafu, inshallah utakuwa na maneno mazuri na utakuwa mtu wa kupendwa na watu. Leo kuna watu watukiwa na jamii kwa sababu ya midomo yao na ndimi zao. Ulimi wako ndio kufanya wewe watu wakukatia, wakukataa.
Au ulimi wako ndio kufanya watu hawataki kukaa karibu na wewe, na ulimi wako haukupi faida ila hasara. Penye kutaguliwa watu wewe wakataliwa. Utaishi namna gani mja wewe? Utaishi namna gani na watu? Washindwa subra. Vile vile jini mchafu humpa mtu pupa ya kutaka kufanya mambo haraka haraka, mbio mbio, sasa hivi sasa hivi. Na wajua pupa ni mbaya. Pupa badala ya kutengeza ya haribu. Huwe na makini, sio? Ukiwa huna na makini, wakuta saa nyingine jambo lako badala ya kuwa zuri la wabaya. Wewe ukipika hata hujangojea chakula kikaiva wakiepua, utaharibikiwa, chakula kitatoka kibichi, kisha watu watakataa kula na wewe pia kitakushinda. Anao tabia ujini mchafu ya kufanya pupa, kumpa mtu hirsu, pupa ya kutaka jambo mbio mbio, haraka haraka, saa hiyo hiyo, kumbe laharibika. Vile vile ujini mchafu ana tabia ya kuharibu mambo mazuri ya watu. Kila jambo badala liwe yeye atakalisiwe. Kila jambo badala liwe yeye atakalisiwe. Hukunyima saa nyingine faida ya wakati pia. Hasa wewe watakiwa ende mahala fulani saa 2 kamili ndio kuna mtihani wa kazi. Yeye akuamsha saa 4. Ukifika watu washamaliza interview, washachaguliwa, wewe wakataliwa. Wewe wakataliwa. Ushaona? Wakataliwa kwa sababu gani? Wakataliwa kwa sababu wewe unchelewa. Unchelewa mahala panapohitajika, usichelewe. Hii ni hasara iliyoje. Vile vile katika tabia za jini mchafu au tofauti yake na jini rohani, jini mwema, ni kuwa ana tabia jini huyu kuwa mtu akipata pesa za muishia au zaisha, hata kama hajafanya jambo la faida lolote. Kuna watu hushika mapesa mingi mingi au tele tele. Jini huyu bwana ana tabia ya kuziromba au kuzikomba. Mtu akajikuta zile pesa zinkwisha bila ya kufanya jambo la maana. Hajui cha maana alichofanya. Pesa zimuishia ghafla tu, na alikuwa anashika pesa nyingi. Sasa hujiuliza, pesa zote nilizokuwa nazo sasa sina hata ndururu, pesa hizi nazifanyia nini la maana? Hajui. Hajui. Yuazikomba bwana, yuazifanya mtu azitumie katika njia asiyojua matumizi yake, na baadaye kupata majuto ya kuwa zile pesa hanazo tena. Hana. Nashika milioni 2 siku mbili sina kitu. Hebu cha maana nilichofanya nini? Hakuna. Mtu hakununua matatu, ngai iko barabarani afanya kazi. Hakuinunua tukutuku, ngai iko barabarani yabeba watu. Hakununua nini? Kiwanda, ngai kitamfaa kesho ajenge, akae. Hajafanya la maana. Pesa ziwapi? Hakuna. Hazikutumika kwa jambo lolote la faida, ila zimetumika kwenye jambo la hasara. Pata potea, napata kisha zimpotea. Ukiona wewe ukishika pesa hazikai au zatumika, hujui ulichokifanya cha maana, jua wewe una shetani mchafu, jua wewe una jini mchafu, na ndiye anayezikomba hizo pesa akazitezea. Wewe usifanye la maana lolote na usiwe na akiba. Wako watu namna kama hiyo, pokea mshahara tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 hana kitu, aomba bwana. Kuna watu waangukia bahati saa nyingine za urathi au za bahati nasibu, Mtu ampata pesa milioni 2 kwa mtezo fulani, siku mbili hana kitu, hajui alichokifanya cha maana. Jua wewe unaye jini mchafu, na ndiye anayekutukulia nini? Anayekutukulia pesa zako akazikomba, akazitezea, au akazitumia kwa upepo, zikatoka haraka bila manufaa yako yoyote. Huna cha maana ulichofanya. Huna cha maana ulichofanya. Wabakia kungoja pesa zingine tena kama utapata mwezi ujao, lakini upata hasara kubwa. Tungo ya pesa hazionekani faida yake, ila zimpita kama kupita upepo. Ukiona wewe una matatizo hayo, jua unaye shetani mchafu, yaani jini mchafu. Njoo kwangu nikufunge mkono. Huwa wafungwa huu mkono, kinachoingia kisitoke, kisitoke kikawa kitatezewa na jini mchafu. Ushaelewa? Bila hivyo wapokea mkono huu, chatoka mkono huu. Kesho asubuhi huna chochote mkononi, pesa zimekwenda na upepo. Hili jambo nataka lizuiwe ikiwa unalo. Nitafute mimi Mfalme Kaimu, nitafute mimi Mzimle, nikufungie mkono wako. Kinachokuja kikae, kisitoke, ila kwa faida na maana, au ila katika jambo la kheri la Mungu. Bila hivyo itakuwa kama mfano wa mtu kutuja maji kwenye kichujio. Yaani watia maji kwenye kichujio ili yakae, utayatumia baadaye kunywa, lakini wewe ulisikia lini kichujio kikachuja maji, kaeka maji? Kadiri wewe watia zile tundu zatoa. Ukimaliza kutia kichujio hakina nini, maji yashatiririka yote, yashatoka kwenye zile tundu, yashamwagika chini. Hasa huku ni hasara kumimina, lakini kwafanyika nini? Kwatoka maji. Huwezi pata maji ukichuja maji kwenye kichujio, huwezi pata. Hayakai kwenye kichujio maji ukasema utayatumia baadaye, ila wayatia yatoka yamwagika, alafu kisha kichujio chabakia cheupe. Kuna watu baadaye mikono yao haina pesa ya meupe, wamkuta yuwaomba, msaidia shilingi 20, nitaka kununua chapati surua. Chapati surua ni ile chapati ambayo yatoka kwenye kifuko cha lailoni. Surua ni chapati inayotoka kwenye kifuko cha lailoni cha watoto wadogo. Chapati chukuliwe ikakatwa vipande na visu, ikakatwa vipande vipande, ikatanganywa na maharagwe na mtuzi wake, ikatoka kwenye kifuko. Basi ile inaitwa surua, ina supu ndani yake ambayo wala kwa kuivuta ile karatasi utobe kitundu kwenye karatasi kisha usonde, utoe kidogo kidogo, kila kama vile mtoto mdogo anavyokula viazi vya madonge. Hii ni hasara. Tangu unacho mpaka huna, waomba surua shilingi 20. Watu washakujua wewe muombaji wa kukimbia sasa. Na huli chakula cha maana wala chakula cha kitoto cha kwenye kifuko, usonde kifuko. Haya mambo ambayo jini mchafu yuwafanya. Jengine ambalo la kutofautisha baina ya rohani na jini mchafu ni kuwa huyu jini mchafu humfilisisha, humfukarisha, humtia umaskini. Mtu asiwe na mali akamweka kwenye nuks, visirani vya kukosa. Humnyima mtu nafasi ya kuwa tajiri. Wewe ukiwa na jini mchafu, sahau katika huu ulimwengu, kwa siku moja wewe utaitwa majina mazuri wanaoitwa wale wenye mali, kuitwa bosi, kuitwa tajiri. Sahau majina kama hayo, sababu huyu hatajirishi, wafukarisha na atakufanya uwe fukara. Kwa hivyo wewe itakuwa mamnu, katazo Katazo la wewe kuitwa tajiri haitotokea hapo duniani. Siku moja wewe uitwe tajiri, haitotokea hapo. Wewe utapata majina yale yale ambayo yalingana na hali yako: fukara, maskini, hohehahe, unuka uvundo, shaelewa, kidaka. Utapewa majina yale ambayo yalingana na hali yako. Sababu uitwe tajiri, kwani wewe una mali, ummiliki, una maofisi, una maakaunti, waajiri watu. Tajiri ni mwenye kuajiri watu, yuwalisha katika mkono wake au kazi yake watu mamilioni ya watu na maelfu. Hasa wakuta kwa kazi yake na mali yake na kule kwa yuwaajiri watu aitwa tajiri, yani mwenye nacho. Lakini wewe huna, utaitwaje tajiri? Utaitwa haya majina niliyoyasema, niliyoyataja. Sasa ukiwa na jini mchafu, ondoa katika akili yako kwa wewe siku moja utaitwa jina la tajiri. Huyu huwa hampi mtu nafasi ya kupata mali, na vile vile humpa mikosi na nuksi, akamfanya mtu ambaye watu akipata yeye wakosa, watu akipata yeye wakosa. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu hii la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, usimkuze jini mchafu hali ya wewe ushajiona kuwa uko katika hali ambayo ni ya ufukara na umaskini. Mpige vita, njoo kwangu nimtoe jini mchafu kama nsubiani, ili wewe njia zako na mafungu yako ya riziki yafunguke, upate kile ambacho chaitwa mwenye mali, uje uwe na chako na umiliki watu, uandike watu kazi, uwalipe, uitwe nani? Bosi wetu au tajiri wetu. Kama jina watu waitwa mtajiri huyo, si bure. Yualisha watu na familia zao. Wewe mpaka lini utakujalisha watu na familia zao? Walishwa wewe na familia yako yalishwa, utaitwaje tajiri? Kwa hivyo huyu huwa yuwazuia manufaa kwa watu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wayamnauna al-maun, na huzuia manufaa kwa watu. Huyu ana hatari wewe kumkuza na kuishi naye jini mchafu. Njoo nimtoe utajirike, uje uwe mwenye mali uitwe tajiri. Shaelewa? Ukiwa naye hudumu na ufanikiwi mambo yako. Jini mchafu ni mbaya, hukulaza katika sebule ya majina mabaya ya kuwa wewe utadharauliwa, hutotakiwa na vile vile utatengwa na jamii. Hili jambo zito sana, jambo zito la kumfuga jini mchafu. Yapaswa tumuondoe kwenye maisha yetu na tuweze kufungukiwa na mambo yetu na riziki zetu, na vile vile tuweze kupata muradi au matakwa yetu tunayoyataka duniani, na mojawapo ni kutaka mali. Hakuna asiyetaka utajiri, hakuna asiyetaka utajiri, kila mtu hautaka. Na ukisikia mtu haukata utajiri hautaki, basi nchizi. Mpaka kufikia hapo, vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, na waaga nikiwaambia nawapenda sana, na sauti hii ya Mzimle yawapenda sana, na nyinyi ipendeni insha Allah. Tutazidi kuelimishana na vile vile kufahamishana elimu hii ya kati na kati. Tusiwe wenye kuwa katika watu ambao hatujui lakini twajua. Inshallah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nikiwaaga nikiwaambia kwaherini, tutaonana kipindi kijacho insha Allah. Shukran.
Shukran, shukran. Vile vile sina budi kuishukuru TV station ya Mzimle iliyoniandaa kwenu, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Eva Sabsolo Juma, Managing Director wangu, Mwana Hamisi Mohamed Guyo pamoja na Rukia Abdallah, watayarishaji wa mavazi yangu. Shukran, shukran, shukran.